Inasema hivi: tazama nauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli, nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Yerusalemu na kuwajenga kama kwanza. 8. Nami nitawafurahisha, nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo walinitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwa hayo walinitenda dhambi na kukosa juu yangu. Haleluya! Mungu wetu ni mwema. Furahi mbele za Bwana, anakusamehe dhambi, anakuondolea uovu. Mpendwa, hakuna kitu kibaya kikibaki kwa maisha yako kama uovu. Na ukisikia Mungu anasema ya kwamba atakusamehe dhambi na auoshe na uovu wako, tumeunganika na Israeli kwa njia ya Ibrahimu, baba wa imani. Sisi sio Waisraeli ama mimi si Mwisraeli, lakini naunganika kwa imani ya Israeli kupitia imani ya Ibrahimu, baba wa imani. I hope unanipata. Sasa anasema ya kwamba atanisamehe dhambi zangu ama atakusamehe dhambi zako pamoja na uovu wote tuliomtenda na dhambi na makosa, atausafisha kabisa na kuondoa. Ni heri mtu yule asiyehesabiwa uovu wala upotovu. Naona ni heri sana. Mungu anasema ni heri mtu yule asiyehesabiwa uovu, wala mikononi mwake hakuonekana na hila, wala vidole vyake havikuonekana na damu isiyokuwa na hatia. Unaweza niambia mimi sijawahi ua, sijawahi fanya makosa, sijawahi fanya chochote. Lakini tukirudi pale nyuma katika kitabu cha Isaya 59 anasema ya kwamba sikio la Bwana si zito akose kusikia tunapomwomba. Mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kutuokoa. Lakini ni nini imetufarakanisha na Mungu? Isaya anasema ya kwamba ni dhambi zetu zimetutenga naye na uovu wetu umetufarikisha naye, hata hataki kusikia maombi yetu. Hizi dhambi ni sisi tumetenda. Uovu, kusoma Maombolezo 3:7 nasema 5:7 nasema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi nao hawako, nasi tumeyarithi maovu yao. Kwa hivyo dhambi za babu wa kuzaa baba na baba kuja kwetu ni uovu wetu, sisi tumeurithi. Paulo anasema ya kwamba nisilotaka kulitenda ndilo nilitendalo, na ninalolitaka kulitenda silitendi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ule uovu unaokaa ndani yangu. Unaona? So kuna vile vitu ambavyo unaona like njia mzuri ya kuona uovu, uliita mtoto jina la mtu aliyekuwa pengine mbishi, jina la mtu alikuwa mvita, yani mtu wa matata, mtu mashaka sana. Na unapoita huyu mtoto jina la huyu mtu, alikuwa mlevi, alikuwa mtu wa kuoa wake wengi, alikuwa mtu yani kidogo halipi madeni, anakopa madeni na halipi, mkora mkora, mjanja mjanja hivi. Na huyu mtoto anakuja na rithi exactly tabia ya ule mtu, either mbishi, kama ni msichana haolewi, kama ni msichana ana vita, kama ni msichana ni mgomvi, kama ni kijana ni hivyo hivyo. Yaani tabia za yule mtu uliyemuita mtoto zinakuja kuibukia ndani ya mtoto. Unaweza niuliza na kwani huyo mtu atakujaje atokee ndani ya mtu? Uovu ni kama tuseme, wacha turudi kwa mfano wa rahisi. Baada ya Adam na Eve, baada ya Eve kudanganywa na nyoka, na shetani alipomwingia nyoka akampa Eve tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Baada ya Eve kula lile tunda na kumpelekea Adam kumshirikisha, na wote walipovuliwa utukufu waliokuwa nao, Wakati Mungu alikuja kuwatembelea shambani Edeni, akamuuliza, je, Adam, mlilia lile tunda nililowaonya msile? Adam akasema ni huyu mke uliyenipa. Naye Bwana akawaambia hivi, yani kwa ufupi akawaambia, huyo nyoka atakuponda kisigino na wewe utamponda kichwa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya uovu. Sasa unaweza kuta kanyoka kadogo lakini kanajua kuponda kisigino, hakawezi kukuja kuuma mkono, hakawezi kakakuja kakauma kichwa, lakini kataponda nini? Kataponda kisigino. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kalilaaniwa, kakaambiwa wewe utakuwa adui na uzao wa mwanamke, kwa hivyo utamponda kisigino naye atakuponda kichwa. So the moment yale maneno ambayo yalitoka kwa kinywa cha Mungu yanafanya kazi kwa yule nyoka, the same na ule uovu ambao unakujia ndani ya uzao sasa wa Adam na Eve ambao ni sisi, kwa vile tulikataa ukweli. Unaona, mwanadamu siku zote hapendi ukweli. Kwa sababu gani? Alitoka kwa ile asili ya uongo. Asili ya mwanadamu hakika imetoka kwa mwanadamu, mwanamke. Na mwanamke asilimia 95 ukimwambia ukweli hawezi kubali, hawezi kubali. Amini ninachokuambia. Mwanamke ukimwambia tu maneno ya asili ya ukweli, umwambie tu ukweli, hii iko hivi na hivi na hivi, hawezi kubali, lakini akidanganywa anakubali. Sembuse na kuna wanaume tena pia kunao tu, naye ukimwambia ukweli hawezi kubali. Kwa sababu gani? Ile spirit ya uongo iko ndani mwake, unaona, iko ndani mwake. Sasa hii spirit ya uongo ikishakolea ndani ya mtu, hawezi kubali ukweli, hawezi kubali ukweli, ila atataka kushirikisha na wewe akuambukize hiyo spirit ya uongo, ukubali maneno ya uongo. Yaani ukiambia mtu ukweli, ukiambia mtu ukweli, ni mara mingi mahali pengi nimeona unakuwa wazi, unatoa historia yako, unaambia mtu ukweli wako, lakini at the end of the day haamini maneno ya ukweli, lakini once tu anadanganya anakubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uovu, uovu, uovu wa asili wa Adam na Eve na nyoka shambani Edeni. Sasa Bwana amesema ya kwamba yeye atausafisha uovu na kutusamea makosa, na wafungwa wataachiliwa huru. Wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Yerusalemu watakuwa huru. Mpendwa, furahi na kushangilia jioni ya leo, maana Bwana amekuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana, usiku mwema. Bye bye. See you next time. By God's grace. Amen.